Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Wenyeji wa Tana River nchini Kenya wameishi na hofu na wasiwasi kutokana na vita na mauaji yanayotokea mara kwa mara. Jamii hasimu ambazo zimekuwa zikizozana tangu jadi zimeonekana kutokumbatia amani na mshikamano hata sasa. Serikali sasa ikiwapa jukumu machifu kuhakikisha usalama na amani ya wenyeji inarejeshwa hapa.
Ningeomba machifu muwe na utu wa kuona usawa katika kila mtu. Nimemwambia yule chifu wa huko Sera, sijui ile location inaitwaje? Inaitwa Galma. Nimemwambia chifu wa Galma, hata kama yeye ni Wardei, anaweza kuwatumikia Wapokomo na wengine bila matatizo yoyote, kwa sababu watu wanaangalia uniform ya chief na wanaangalia kazi yake, ama sio?
Viongozi wa jamii za Orma, Pokomo, Wardei, Waiwana na jamii zingine wamefika hapa kutafuta mwafaka na njia ya kuleta amani eneo hili. Mratibu wa usalama Pwani akilaumu jamii za wafugaji na wakulima kwa kuleta machafuko na kuvuruga amani eneo hili.
Tuambie kwa ukweli kwamba matatizo yetu ni fulani, tusichukue mtu, tusimfuate mtu ambaye hana hatia. Hivyo ndio vile tutaweza kutekeleza matatizo yetu hapa. Tusipofanya hivyo, kila siku itakuwa ni haya matatizo tu. Nimemwambia chifu wa Sera pia yeye atuambie ng'ombe ambao wamekuwa wakiingia kwa mashamba ya watu ni ng'ombe za nani. Hata machifu hapa lazima mjue nani ana ng'ombe hapa.
Mwanaume mmoja ameripotiwa kuuawa katika kijiji cha Garma na kuzua hofu miongoni mwa wakazi kwamba huenda jamii yake ikataka kulipiza kisasi. Wazee sehemu hii wakinyoshea kidole cha lawama wanasiasa kwa kuchochea vita katika utata wa mashamba.
Hii habari yetu ya kukosa kufanya kazi zetu vizuri, kusikiza watu maalumu ambao wanatugonganisha, watu wanatugonganisha kwa maslahi yao. Wakati huo kiongozi humuoni, wanasiasa humuoni, wala nani humuoni, hawako katika mahali pa vita. Ni sisi wananchi maskini wa kawaida ndio tunaumia, tunaumizana.
Mwaka wa 2012 vita vya kijamii eneo hili vilisababisha vifo vya zaidi ya watu 100 huku familia nyingi zikitoroka makwao. Wazee wa jamii hizi sasa wanasisitiza amani na mshikamano kwa ajili ya maisha na usalama wa wenyeji. Kutoka Nairobi, Dennis Chisaka, Watetezi TV.